Sema ndo hivyo wife, wewe mwenyewe si unaelewa.
Ah, shem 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 shem.
Bora tumewakuta.
Bwana kwema.
Vipi Shafi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Shem, mambo.
Shem kama
Sasa ndo nini? Mimi nimekwambiaje?
Ah.
Si nimekwambia mimi sitaki marafiki zako hapa. Hawa wanafiki. Cheki saizi wanaleta pua zao nyeusi kama mkaa. Mbona kwenye birthday yangu hawajaja?
Ah, sema nyie wanangu, mwanangu mnazingua. Yaani nyie shemeji yenu pale kwenye birthday nikategemea kwamba nyie ndo wanangu wa faida. Pale watu wanatoa matenteni, nyie muwepo. Sioni damu zangu, sioni familia. Nasema Nanga Litete simuoni, Jay simuoni.
Tuondoke.
Sasa inakuwaje?
Ah ah, hapo hamna cha kuua tena usi tayari kashajikataa.
Eh.
Silikuwa nini kila mtu 500,000 tano.
Eh.
Shafi 500,000, mimi 500,000, yeye 500,000.
Eh.
Shafi amechomoka, wewe chukua 750, mimi 750.
Oja Nanga, Nanga.
Wewe msikilize mwanamke wako, utakuja kupata laana.
Ah, okay.
Msikilize mwanamke wako.
Sasa issue kama issue ya kazi tunasema issue ya kazi.
Sikiliza, yani hapa ili tuwe sawa, subiri birthday ifike, sisi tutokee.
Tu, tusubiri birthday nyingine.
Alafu jamaa si ndio hiyo tunaisikilizia sasa hivi, msikilize mkeo, wewe na mkeo kwanza kuwa comparison.
Sasa birthday zitatokea hata mwakani mwanangu kama ni
Tuweze tu mwanangu.
sasa kama ni issue ya kazi, je, ona je.
Msikilize mkeo.
Sikilize mkeo bwana.
Je, kama ni issue ya kazi tunapiga kazi wanangu.
Sikiliza mkeo.
Pole pole, usiogope safari, hatua ndogo zina maana kubwa.